Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir watammim bil khair ya fattahu ya alim wabika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma baad, karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiati llahi taala tuko katika somo la ilmu ya hadithi, ya ilmu lmustalahi lhadith, ELIMU YA UPOKEZI WA HADITHI. Na ndani yake tutajifunza kujua misamiati ya hadithi, na tutajifunza kujua vipi utaijua hadithi sahihi, utaijua hadithi dhaifu, na utaijua hadithi maudhui ya uongo. Basi biidhnillah inshallah taala, kwa utulivu na umakini nifuatilie inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tutajifunza asasi, manake msingi wa elimu ya hadithi. Na misingi katika wanachuoni wamesema kuna sahihi, dhaifu na maudhui. Hiyo ndio tunaisikia mara kwa mara. Wanachuoni wa zamani waliweka kanuni za kukubalika habari, manake hadithi. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Mtume ni dini, ni sheria. Kwa hiyo lazima yasikike, yapatikane, yapokelewe katika usahihi, isizidishwe wala isipunguzwe. Haya, mfano Mtume yuko hapo na wewe ndiyo huyo hapo, na baina yako wewe na Mtume swalla salama kuna masafa ambayo ni zama, miaka, na umesikia hadithi Mtume akasema kadha wa kadha. Sasa vipi utajua wewe kuwa haya maneno anasema Mtume ni sahihi? Katika haya masafa ya zama wamepatikana watunzi ambao wao wamezikusanya zile hadithi, wakatengeneza vitabu, wakatunza vitabu kama Bukhari, Muslim, Abu Daudi, Tirmizi na wengineo. Na hivi vitabu vimetufikia sisi katika upokezi kutoka kwa mashekhe maulamaa mbalimbali. Kwa hiyo baina ya Mtume na mtunzi wa hadithi au mtoaji wa hadithi, au watoaji, jina lingine huitwa mukhriju, maana yake watoaji wa hadithi. Sasa vipi tutajua kwamba hadithi hii kasema Mtume kweli? Ina maana anasema amesikia kutoka kwa fulani, na yule anasema kasikia kutoka kwa fulani, mpaka inafika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hicho ndio kitu kinachohitajika, na hicho ndio kinaitwa cheni ya upokezi, maana yake silsila, au unaweza kusema sanadi alhadith, sanadi ya hadithi. Bimaana hiyo sanadi ikifanyiwa utafiti, uchunguzi, mpaka inathibitika kwamba sanadi hii ni sahihi, sanadi hii ni madhubuti, hasa kwa kuzingatia wale waliopokea, sifa zao zile zimethibitika, yani zimedhibiti, zimefikia viwango sifa zinazotakikana, hasa katika zile sifa tano. Bimaana kama katika zile sifa zimethibiti madhubuti kwa hao wapokezi, basi ndio inaitwa silsila, yani silsila kawia, yani cheni yake hiyo cheni yenye nguvu, maana hadithi hiyo itakuwa ni sahihi kwa kutimia shuruti zile tano walizoweka wanachuoni. Kwa mfano, katika mfano wa upokezi wa hadithi hii katika hii silsila ya kupokea, yani silsila cheni sanadi ya hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa yule mpokezi, kuna Kuna masafa ya zama ambayo ni maisha, hayatu rawi, maisha ya yule mpokezi. Kwa mfano hapo mmoja amekufa mwaka 100 na mwingine akazaliwa mwaka 101. Sasa hii silsila cheni hii itakuwa imekatika, na kukatika kwa cheni hiyo hadithi hiyo itakuwa ni dhaifu. Na pia katika cheni kama hiyo kukawa hapo kati kukawa kuna mtu katika hapo kukatika hapo kuna mtu amekuja amesimulia yeye hadithi, lakini mtu huyo hajulikani. Kwa hiyo hadithi hii hajulikani mpokezi, kwa hiyo hadithi hii pia itakuwa ni dhaifu. Na mfano wa huku kukatika kukawa mwanzo kutoka kwa Bwana Mtume sanadi iko vizuri, lakini mpaka kufika kwa mukhrij, mtoaji wa hadithi, kama mfano au watunzi wa hadithi, kukawa hakuna, kumekatika sanadi, yani ikawa bimaana yule mtu hajulikani, au ikawa yule mtu manake ndio kama vile ali wa mwisho amekufa na huyu amekuja kuzaliwa baada ima ya mwaka mmoja mbele, bimaana kuna kukatika pale. Basi hadithi hii itaitwa muallaq. Umeona, kwa sababu ile muallaq yake imekuwa mwisho. Na pia muallaq nyingine inaweza kuwa mukhriji, yule mtoaji wa hadithi, yeye kaelezea moja kwa moja kutoka kwa Bwana Mtume amesema 1 2 3, amesema kadha. Pia hadithi hiyo itakuwa ni muallaq kwa sababu haina ile halaka katika ile cheni yake ya upokezi. Na ama kama ikiwa kukatika kuko mwishoni, yani pale kutokea ilipotoka mwishoni kule kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kumekatika, manake pale hakuna sahaba anayejulikana aliyepokea. Sawa, manake kutoka kwa Bwana Mtume kupokea sahaba, hakuna sahaba pale. Kukaja tu kumeeleza, kaeleza tabiina, kaja tabiina mwingine, tabiina mpaka kwa mtoaji wa hadithi. Hadithi hii nayo itaitwa mursala. Na ikiwa kukatika kwa hadithi imekatika pale katikati, kwamba sahaba akapokea, tabi pia tabaka inayofuata pia wamepokea, lakini pale katikati kukaja kumekatika, akaja kupokea mtu mwingine, afu akaja kutoa mtoaji wa hadithi. Kama hapo mfano wake, hadithi hiyo inaitwa munqati, imekatika. Na ikiwa hadithi imepokelewa na kumekatika katikati wapokezi wawili, bimaana kule mwanzo kule, au tunasema mwisho, kule mwanzo wenyewe kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sahaba alipokea, lakini baadaye pale katikati kukakosekana watu katika tabaka mbili, mfano zikakosekana wapokezi, kukaja kupokelewa huku mwisho kabisa kabisa, hadithi hiyo itaitwa mudhar. Hii hadithi ina mikatiko katika tabaka mbili za mwisho mpaka kwa mtoaji. Mfano mwanzo kwa sahaba, kwa tabiina imekwenda vizuri katika cheni yake ya upokezi, lakini katika tabaka mbili za mwisho mpaka kuja kwa mtoaji wa hadithi kumekatika. Hii itaitwa muallaka, itaitwa mudhari, pia hadithi itaitwa munqati. Umeona? Kwa hiyo hapo kuna misamiati mitatu, kuna muallaq, kuna mudhari na kuna munqati. Katika hadithi hiyo hiyo maana yake imekumbwa na hivyo vitu vitatu. Sasa mfano kama ile cheni sanadi, manake cheni iko vizuri tu ya wapokezi, lakini kabla ya mukhriji, mtoaji wa hadithi, kabla ya mtu wa mwisho, shekhe yule ambaye alikuja baada ya huyo shekhe akaja kumpokeza yule mtoaji wa hadithi, yule wa nyuma yake manake akawa ni mtu ambaye imepungua sifa kidogo, kama vile huyu mpokezi huyo ambaye unamuona mwembamba hapo hajashiba, manake su alhifdhi, yani hifadhi yake sio nzuri, basi hadithi hiyo ndio itaitwa dhaifu. Itaitwa dhaifu kwa sababu huyu mmoja katika hao wapokezi, hiyo cheni ya wapokezi, hifadhi yake sio nzuri, huyo ameshaitia dosari hadithi hiyo. Kwa hiyo huenda rawi huyu dhaifu akapokea hiyo hadithi kinyume na vile alivyohitaji Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Hifadhi yake sio nzuri, anaweza akasahau, akawa amesahau katika matini, akasahau katika au katika kusahau kwake akaongeza kitu, ima akapunguza au akaongeza. Ndio maana hadithi hiyo inakuwa imepata upungufu. Na pia anaweza akawa mtu huyu akawa mtu huyu sifa mbalimbali sio nzuri akawa nazo, akawa fasik au akawa ni mtu wa bid'a, akawa ni mtu mzushi, bimaana akawa amekumbwa na masifa mbalimbali, bimaana katika moja ya masifa hayo atakayompata, basi mtu huyu amesababisha hadithi kuwa na udhaifu. Akawa mwingine katika sifa, huyo rawi anavunja yale mambo ya murua. Murua manake yale ya kawaida yanayojulikana kwamba ni alama ya dini, yeye akawa anayadharau mambo yale, anayavunja, basi huyo pia anakosa ule nini, umadhubuti. Au katika cheni mfano kama hiyo ya upokezi, kukawa kuna mpokezi hapo, hiyo alama nyekundu, kadhib, kadhibu, muongo, mtu anayesifika kwa uongo. Sasa hadithi hiyo itakuwa imebadilika ikawa inaitwa hadithi maudhu, hadithi ya uongo au makdhub. Haiwezi kuwa dhaifu, hiyo itakuwa ni hadithi ya uongo kwa sababu katikati hapo kuna mtu anasifika kwa uongo. Kama tunavyoona kwamba halul luwati, hali za wapokezi. Hii ni elimu ya hadithi. Maana elimu ya hadithi imegawanyika katika ilmu alhadithi riwayata wa ilmu alhadithi diraya. Elimu ya hadithi riwaya inadili katika ile riwaya, na elimu ya hadithi diraya. Sasa katika elimu ya hadithi ile, katika hiyo elimu ya riwaya, bimaana ndani yake wanawachuoni wameelezea zile hali za wale wapokezi. Aqwalu ahlul ilmi fihi, kuna kauli za wanachuoni ndani yake katika hizo hali za wapokezi. Shuyukhuhu, mashekhe wake, hali yake ilikuwaje? Tilmidhihi, mwanafunzi wake, hali yake ikoje, imeelezewa. Kwa hiyo Na juu ya hiyo ilmu ya halu ruwati, ya kuwajua hali ya wapokezi, vipo vitabu vimetungwa na wanachuoni wa hadithi kama hiyo Siyar A'lam Nubala, Tarikh Madina Dimashqi. Vitabu viko vingi vya hiyo ilmu, inasema ilmu jarhu wa ta'dil. Vitabu vingi sana vimetungwa. Mfano ikawa umeipata hadithi iko katika njia, yani hali kama hii hapa, kwamba sanadi yake kuna rawi mmoja katika wapokezi ni dhaifu kama inavyoonyesha hiyo, lakini pia ikapatikana hadithi hiyo hiyo katika njia nyingine. Hiyo njia ya kwanza ikawa ina udhaifu, na pia ikapatikana njia nyingine pia ya wapokezi wengine ikawa pia ina udhaifu. Hadithi hii hukumu yake inakuwaje? Kwa sababu hao watu wawili hao ni madhaifu, hadithi hiyo itabadilika hukumu, itaitwa hasanu lighairihi, itaitwa hasanu lighairihi. Hasa hasan ni nini? Maana tushaambiwa hiyo ni hasan lighairi, lakini hasan ni nini? Hasan, hadithi hasan ni kama hadithi sahihi. Hadithi hasan ni kama hadithi sahihi, isipokuwa tu mpokezi mmoja huyo hapo mfano wake fi dhabtihi dhaaf, katika ule udhibiti wake kuna udhaifu kidogo, yani kuna kakasoro kadogo, lakini ni mtu mwenye sifa zile zimetimia, sifa zimetimia zile, labda sifa nne katika zile sifa tano, sifa nne zimetimia, lakini sifa moja tu kidogo ikawa ina madhaifu, basi hiyo ndio hadithi hasan. Haya, tumejua kwamba kuna hasanu li ghairi na tumejua sasa pia kuna sahihu li ghairi. Nini sahihi li ghairi? Inakuwaje? Ikiwa hadithi hasan, yani hiyo mpokezi kuna mapungufu kidogo, imepatikana hadithi mpokezi ana mapungufu kidogo katika njia moja, alafu pia ikapatikana hadithi hiyo katika upokezi wa njia nyingine, pia kuna mtu mwingine pia ana mapungufu kidogo, basi ndio itwa hadithi itaitwa sahihi li ghairi. Unaweza pia ukakuta hadithi ina njia nyingi katika njia za upokezi. Unaweza kukuta njia nyingi sana. Kama mfano hiyo hapo. Sasa hadithi imekuja katika njia nyingi. Katika njia moja kuna ile sifa ya hadithi hasanu, hadithi njia ya hadithi sahihi, hasanu ghairi. Kwa hiyo hadithi hiyo iliyopokelewa katika njia nyingi kama hivyo, hadithi hiyo yaitwa mutawatira, hadisu almutawatir. Na hiyo ni katika daraja ya juu kabisa ya hadithi sahihi. Hapo imebaki aina moja ya hadithi. Mtume SAW ametaja hadithi. Mfano hapo, huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo Mtume akasoma hadithi hapo, huyo hilo duara kubwa ikawa imepokelewa na mtu mmoja katika wapokezi, na huyo mtu mmoja tena kukawa kuna watu watatu wamepokea kutoka kwake. Tusikie. Mpokezi wa kwanza na mpokezi wa pili wamepokea hadithi katika namna hiyo ya upokezi kutoka kwa huyo bwana, lakini mpokezi wa tatu kapokea hadithi katika mpango huo, yani mpango mwingine tofauti na wenzake. Kwa hiyo Na ikawa huyu mtu wa tatu akawa katika hiyo upokezi wake ikawa yeye kuna makosa katika hapo walipokuwa wakipokeza hii hadithi, basi hadithi hiyo itaitwa hadithi shadhu. Hadithi ina shadhu, manake yeye ametofautiana na pokezi wenzie. Sasa ikawa kwamba katika hao wale wapokezi, katika wale watatu, yule mmoja hapo akawa ni mtu ambaye ana sifa zenye udhaifu, basi hadithi hiyo itabadilika, itakuwa ni munkar. Hadithi zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna makbula, hadithi yenye kukubaliwa, ambapo na makbula nayo imegawanyika sehemu mbili, kuna sahihu na hasanu. Na katika sahihu pia kuna sahihu lighairihi, na katika hasani pia kuna hasanu lighairihi. Na sehemu ya pili ya hadithi ni marududi, hadithi ambayo haichukuliwi, yenye kurejeshwa. Na katika hadithi mardud ndio hadithi utapata hadithi dhaifu, yani jina kubwa limebeba hapo, yani ni hadithi dhaifu katika hadithi mardud. Mama yao katika majina aitwa dhaifu, na huyo mama yao manake sasa ndani yake ana watoto wake ambao wote wanaingia pia katika udhaifu, kama almunqata iliyo katika almudhar, ashadhu, almunkar. Hizi ni aina za hadithi dhaifu marududi hizo. Na katika marududi, hadithi zenye kurejeshwa, kuna maudhuu ya uongo. Ya, inshallah mpaka hapa tumshukuru Allah jalla jalalu, tutakuwa tumekamilisha yale tuliyoyakusudia au tuliyoandaa katika leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie na atusamee pale tulipokosea, na atujalie ilmu yenye manufaa, na ajalie wote wenye kufuatilia darasa hii fahamu nzuri na kuelewa katika ilmu. Jazakumullahu khair.